So either way tutareconcile. His name shall be called Wonderful Counselor. Mtu anaweza kuwa na majina mengi kama haya, mtu mmoja tu, si ndio? Inawezekana, si ndio? Sababu hapa hatuwezi kataa, tumeambiwa his name, not his names. Ya Kiswahili ilisema majina yake, jina. Upon his shoulder shall be a government. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye tunaambiwa kuhusu hapa ni nani? Sababu hapa tunachambua Biblia, sitajifunga hapa peke yangu. Huyu ambaye tunaambiwa tumepewa mwana, mtoto tumepewa sisi, na jina lake tumetajwa, jina lake limetajwa hapo. Huyu mtoto ama huyu mwana ni nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Kuna yote ambaye ako na jibu lolote ambalo linakinziana na hilo? Sote tunakubaliana ni Yesu Kristo. Mbona tunakubali ni Yesu Kristo? Na mbona hapewe jina hili ama jina ambalo lina mambo mengi? Wonderful Counselor, the Everlasting Father, the Mighty God, the Prince of Peace. Mbona hapewe jina ambalo ni ndefu kama hili? Mbona aitwe Wonderful? Mbona aitwe Mshauri? Mbona aitwe Baba wa milele? Mbona aitwe Mungu mwenye nguvu? Mbona aitwe
Mfalme wa amani.
Mfalme wa Amani? Mbona huyu mtoto kaitwa hivyo? Kimtazamo wetu. Na ni mtoto, mbona kaitwa hivi? Kimtazamo wetu tu. Kitabu ni Zaburi. Tutarudi pale pale tu. Zaburi 136 sura yani, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa tano. Zaburi. Wonderful. Kuna mambo ambayo yanaambatana na jina la huyo mtoto. Jambo la kwanza ni mambo yake, ama jina hili ni jina la kimiujiza.
Zaburi ngapi?
Zaburi 136, 136 verse 1 to 5. Jina lake ni Wonderful. Kuna mambo ambayo hatuelewi kumhusu yeye, na ni vizuri hata tusielewe basi, kwa sababu tutafanya kuchanganyikiwa tukijaribu kuyaelewa mambo yale. Zaburi lasemaje?
Zaburi 136 fungu la kwanza
136 hadi la 5.
hadi la 5. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Tumshukuru Bwana kwa kuwa ni
mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
fadhili zake Bwana ni za milele. Tena verse 2.
Mshukuruni Mungu wa miungu,
Mungu wa miungu.
kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana,
Bwana wa Bwana, kwa maana
fadhili zake ni za milele.
verse 4.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu
Yeye peke yake afanya maajabu madogo.
makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maajabu ya kwanza,
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake,
achia hapo.
Nasikia kwa yeye peke yake anaweza fanya maajabu makuu.
Makuu.
Na jambo la kwanza ambalo linatajwa pale ni alifanya mbingu kwa hekima yake, kwa ufahamu wake. Kuna yote ambaye ameclaim ya kuwa ni yeye alifanya mbingu na nchi isipokuwa Mungu? Kuna evidence? Hakuna ushahidi wote ya kuwa kuna mtu kando na Mungu aliyefanya mbingu kwa hekima yake. Wakati Wanaisraeli wanatoka pale Misri wakielekea nchi ya ahadi, walivuka bahari ya Shamu, sio?
Shamu.
Kule kulikuwa na barabara? Hakukuwa?
Zilikuwa.
Kulikuwa na barabara katikati ya bahari lile? Ile bahari ilikuwa na barabara ya wazi yani? Hakukuwa, sio? Kwa hivyo kufanya bahari kugawanyika, isitoshe kuwe na nafasi ama njia yenye imekauka, ilikuwa ni jambo la ajabu, si ajabu?
Ni ajabu.
Unajua siku hizi kuna zile barabara ambazo zimejengwa aidha juu ya maji ama inapita katikati ya nini? Lakini hakujai kuwa na mtu ambaye hajengi barabara lakini anafanya kugawa yale maji, kukuwe na barabara katikati pale imekauka, njia imekauka, watu karibu milioni 2 wanapitia, alafu baada ya wale kuvuka maji yale yanakuja tena na pale hapawi na barabara tena. Kwa hivyo kama unatafuta miujiza ama maajabu, basi usitafute kwingine tena. Tafuta huyu mtoto, tafuta huyu mwanamume, huyu kijana mmoja ambaye jina lake ni Ajabu, na hautaenda kwingine tena kutafuta. His name is called Wonderful. Wale ambao wanatafuta miujiza ama maajabu, wonders, watafute tu huyu mtoto, huyu mwana ambaye tumepewa kwa mapenzi ya Mungu. His name is called Wonderful because he doeth great wonders. Kuna ndege fulani, fighter jet. Fighter jet. Ukiangalia wakati huu kuna vita ambavyo vinaendelea kule Red Sea na kule Mediterranean Sea hasa kati ya wale ambao wanaitwa the Houthis na jeshi la Kiamerika na jeshi la Wanaisraeli. Kuna zana za kivita ambavyo viko pale ni za ajabu sana. Kuna ndege inaitwa F-16 fighter jet na F-35. Ndege zinaweza kimbia kwa mwendo wa kasi sana, ziende zikalipue nchi fulani na zijulikana kuwa zilienda pale zikafanya kulipua. They are called stealth fighter jets. Lakini kwa sababu wanasema teknolojia imeadvance sana, ile ndege haiwezi gundulika ya kuwa imetoka wapi ikaenda pale ikafanya madhara. Cha kushangaza ni wale majeshi wa Houthi waliangusha zile ndege mbili. Wanahabari wanaripoti kuwa ziliangushwa, the most advanced fighter jets. Kwa hivyo kama tunadhani kumekuwa na maajabu kule katika advancement ya technology, bado huyu hahitaji kupigana vita kwa kutumia teknolojia yoyote tu. Alitumia maji tu na akaangamiza maadui. Ukweli uongo?
Kweli.
136 verse 15. Ile ile Zaburi.
136 verse 15. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari gani?
Ya Shamu.
Ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Acha hapo tu. Kwa wengine wanaona fadhili zake, kwa wengine wanapata ghadhabu yake, sio? Kwa hivyo kwa wale ambao wanamtii, wale ambao wanamtafuta, wanaona fadhili zake. Kwa wale ambao wanamtafuta wapigane naye, wanakutana na nini? Ghadhabu yake. His name shall be called Wonderful Counselor. Kama sahii kuna watu wengi wanatafuta kazi sana, si ndio? Si kuna watu wanatafuta kazi. Unapoona Kenya hii hata watu wanaskamiwa sana. Ukitafuta kazi unaambiwa tuma hela fulani ili utapata kazi ambayo inakulipa fedha fulani. Hata ukitaka kuingia kwa jeshi letu tu, si watu wanaambiwa ujipange na fedha kiasi fulani. Lakini kuna wale ambao pengine wako katika hali ya uhusiano, wanatafuta wale ambao wanaitwa washauri. Ili sahi ushauriwe, utatoa fedha, hautatoa? Utatoa. Lakini ukitaka shauri ya kipekee, shauri ambayo hautapata kwingine, na shauri ambayo hakuna yule ambaye anaweza kukugharamikia sababu ishalipwa tayari, tafuta huyu mtoto. Unajua saa zingine watu wanadharau watoto, si ndio? Lakini leo tumeambiwa tumepewa mtoto na tumepewa mwana wa kiume. Jina lake ni ajabu sana, kwa sababu matendo yake ni matendo ya ajabu sana. Juzi niliona kule China wametengeza robots. Robots ambazo wamefunzwa kukimbia kama binadamu. Wanakimbia marathon. Robots wanakimbia nini? Marathon. Hapa Nairobi kulikuwa na hoteli fulani, kuna robots. Ukienda kwa hoteli, wewe unaenda pale unabonyeza, unasema unataka chapati madondo, yule robot anakuletea. Achoki. Ukishakula anakuja anachukua zile sahani anazipeleka kule mahali pa kufanya nini? Kuziosha. Hachoki. Kwa hivyo ukiwa na robots kama hao watatu, hauhitaji wafanyikazi, si ndio? Hauhitaji. Lakini wale robots hawana emotions, hawajui kama umeshiba ama haujashiba. Hawezi angalia uso wako aseme mbona haujafurahia chakula kile, si ndio? Kwa hivyo hata binadamu akijaribu zaidi kureplace Mungu, the more they try, the more they fail. So wanajaribu sahihi. Kwanza zile ndege za kivita ambazo nilitaja, siku hizi si lazima kukuwe na rubani pale kuendesha ile ndege kutoka nchi ya Amerika hadi nchi ya Somali. Kuna wakati 2012 kulikuwa na Mkenya mmoja, lakini alikuwa na uraia wa Uingereza na pia Mwingereza. Sasa wawili walienda kule Afghanistan. Walienda pale, walikuwa wanasomea udaktari ya nutritionist, mambo ya lishe. Walienda pale ili wasaidie wananchi wa nchi ile, kwa sababu walikuwa wametaabika sana na mambo ya lishe, ili wafundishe jinsi ya kuishi vizuri katika hali ya kula. Nchi ile ni nchi ambayo inajulikana sana na uwezi ama wale ambao wana tabia ya kuteka watu nyara. Kwa hivyo katika ile hali yao ya kutembea ile nchi, hao wawili walitekwa nyara, walikuwa ni wanawake, kina dada wawili wakatekwa nyara. Walipotekwa nyara, sasa wale ambao waliwateka nyara, wale wezi, wale jambazi, wakajua kuwa hao ni raia ya Uingereza, Sasa itabidi tu demand ransom ili watolewe ama warudi kwao, itabidi wale watulipe hela nyingi zaidi. Sasa wakaanza kuweka demands. Kwanza wakapiga simu kule headquarters ya nchi ya Afghanistan, wakasema sisi ndio tumeteka nyara hao maraia wa Afghanistan, wa sorry, Uingereza, na tunataka fedha kiasi fulani. Sasa ili waokolewe itabidi mtoe fedha hizo. Ujumbe ule ukapeana kule Uingereza. Wakati ule Prime Minister alikuwa anaitwa David Cameron. Aliposikia akapiga simu Afghanistan kwa sababu kulikuwa na majeshi pale wa Uingereza, akaambiwa kuna raia wetu wawili wametekwa nyara huko. Wanajeshi wa Uingereza wakashikana na wale wanajeshi wa Amerika, wakasema lazima tuokoe watu wetu liwe liwalo. Sasa mambo ni matatu. Aidha waokoe kwa kwenda kuvamia wale, na wale ukienda kuvamia kwa sababu wamejihami sana, hata nyinyi mnaweza kumalizwa. Ama wawalipe ile fidia, ile ransom. Na wale unajua wanapeana ultimatum ya kuwa msipotutumia pesa kwa wakati fulani tutawafanya nini? Tutawaua. Sasa British wakasema, kuna British, kuna wale wanaitwa SAS, Special Air Force Service. Na Amerika kuna wale wanaitwa the Sea. Wanadeal na sea na air na land. Special Forces. Wakawa train vizuri sana. Ile sasa iliwakosea wale majambazi ni walikuwa wanatumia simu zao kuongea na kule headquarters. Sasa ile time wakitumia simu, wale special forces waka intercept hizo signals, wakajua oh, wako na simu. Wakatuma ile inaitwa nini? Ile inaitwa nini?
Drone.
Drone. Ikaenda pale vizuri, satellites. Ikajua wako place fulani, ikaanza sasa kutuma ujumbe. Sasa wakipiga simu kule, ile drone satellite inaleta information kwa headquarters ya the Sea na the SAS. Sasa wanaangalia tu kwa kompyuta, wanajua sasa wako mahali fulani, wanafanya shughuli zao, wakasoma vizuri sana. Kwa muda wa kama siku 10 tu, wale wakajipanga, walipanga sura zao, wakaweka sura zao kwa ukuta venye hizi zimewekwa pale, wakajua huyu ndio komanda wao, wako hivi, wako hivi, wako hivi. Wako ndani ya kichaka, ndani ya kichaka, ndani ya kichaka. Sasa kufika kule si rahisi, inastahili watumie ndege hizi helikopta, lakini zile helikopta kwa sababu zina sauti kubwa, unapopeleka wanajeshi pale itajulikana wametumwa huko, na wale jamaa wako na silaha ambazo zinaweza kuangusha zile helikopta za kivita. Kwa hivyo mpango ni wale wapelekwe waangushwe kama 2 kilometers karibu kutoka hapa hadi kule nje, wataangushwa hapa, watembee usiku kwa msitu na kichaka, mahali kuna nyoka, kuna vitu vingi sana. Wafike kule na wanusuru wale. Walipanga vizuri, walipanga vizuri hadi wakajua nyuso zao. Hao pia wakajua na uso, ili kwa sababu unajua wale special forces wakitembea wanatembea zile za, kuna yule anaangalia west, kuna yule anaangalia east, kuna yule anaangalia south, kuna yule anaangalia wapi? Huko. Kwa hivyo hawatembei tu hivi, wanatembea hivyo. Kiasi kuwa huyu akishoot huku, huyu anashoot huku, huyu anashoot huku, huyu anashoot huku. Ile siku ya kwenda, ndege ikatoka saa 11 ikaangusha wanaume pale. Ilipoangusha pale, hata hao walikuwa na special gadgets. Zile gadgets zinachukua picha, zinatuma headquarters.
Wale jamaa pia wakasema ultimatum ya kuwa msipotuma ile fidia leo tunafanya nini? Tunawaua. Wale jamaa wakafika pale wakatembea 3 kilometers usiku. Wakajigawa vikundi viwili kwa sababu sasa wale majambazi walichukua wale raia wa Uingereza wakaweka place moja, na wale walikuwa na guide, wale guide pia wakaweka place nyingine. Sasa kulikuwa na two camps. Sasa wale special forces watu karibu 27 wakajigawa hivyo, nusu binusu, wale wengine wanaenda hivi, wale wengine wanaenda hivyo. Sasa picha zilikuwa zinatumwa moja kwa moja venye wale wanajeshi wanajipanga. Wakatembea, wakatembea, wakatembea. Walipofika, sababu walikuwa na zile maps, walipofika pale usiku wakawatazama tu, wakaona majamaa wanalinda ile boma yao vizuri sana. Wale the seal wakawatoa, wakapiga risasi wale ambao walikuwa wanalinda pale mlangoni, wawili wakaanguka. Na unajua sasa wale wakirusha ama wakifuatia risasi hawaangalii ni nani wanapiga, bora najua yule si wetu. Wakaangusha wale vijana wawili wale ambao walikuwa wanalinda doria pale, wakaingia pale wakafyeka wale walitekwa nyara, walikuwa wameambiwa walale chini. Kwa hivyo wakati risasi linalia pale hawakuwa wanainua kichwa, wakahakikisha ile kambi imekuwa cleared, wakawachukua. Kule kwingine wale ambao ni guide pia walitekwa nyara, the SAS wale wa British sasa pia waliclear hiyo area, wakawabeba wale wakapeleka 2 kilometers, wakapanda ndege wakarudi kwao. Hakuna hata yule ambaye alifanya nini, aliumia. Kama nchi ambazo tunaishi inatulinda hivyo, yule ambaye alituumba atatulindaje? Wanajeshi wa Misri walipowafuata Wanaisraeli, huyu ajabu alihakikisha kuwa amewaclear. Bwana asifiwe.
Amen.
Amewaclear. Sijui kwa nini saa zingine tukiwa na adui tunapambana sana. Wangapi wako na maadui? Hatuwezi kosa, sio? Lakini tunapigana nao, sio? Nasema utakutana na mimi. Mimi nitapigana na yeye munduku
Mundu.
Man to man. Man to man. Lakini kuna yule ambaye anaitwa Wonderful. David in Psalm chapter 139, utatusomea verse 12, says, I will praise the Lord, for I am fearfully and wonderfully made.
Wonderfully made. Made.
Marvelous are your works, and that my soul knows too well. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Psalms.
139 verse 12.
Shukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Jinsi ya ajabu ya kutisha.
Tisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
That my soul knoweth right well. I will praise you. I am fearfully and wonderfully
Made.
Wonderful. Counselor. Tunapotafuta ushauri wowote tu, twende kwa huyu kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwana ambaye tumepewa. Kuna msichana alikuwa anatafuta ushauri. Alikuwa na kijana alipendana na yeye wakiwa shule ya msingi. Sio shule ya sekondari, shule ya, unajua ile ndio real love. Achana na hii ya high school. Ile ya primary ndio real love. Pale mtu akikupenda amekupenda venye huko, wewe ni mkonde anakupenda hivyo, wewe ni kibonge anakupenda. Achana na hii ya high school. Hii after adolescent, hii hapana. Hii si legit. Ile ya primo, mtu akikupenda hadi anaandika jina lako kwa mchanga hivyo, kwa matawi ya makonge, si ndio? Tena anaandika jina lako. Ukipea kitabu chako akuandikie notes, anakuandikia.
Wewe hukuandikiwa notes. Hauna copy. Sisi ambao tuliandikiwa notes tunajua. Achana na ile watu wakimaliza high school. Unajua mimi nilisoma mixed school, so that's why niko na more experience kuliko wale ambao walisoma girls na boys. Ile ndio mapenzi. Sasa kuna huyu mwanadada alimpendana na kijana fulani, lakini huyu kijana kwa sababu mamake alikuwa ni mwalimu hiyo shule, mamake akapewa transfer, wakaenda mahali nyingine. Kwa hivyo wakati ule hakukuwa na simu ama jinsi ya kuwasiliana kwa urahisi. Walitengana kijiografia, lakini kimapenzi hawakufanya nini? Hawakutengana. Socially separated but emotionally attached. They were in love hata kama walikuwa mbali. Unajua siku hizi watu wanasema long distance relationship, long distance relationship. Mimi siwezi kuwa ina long distance relationship. Si watu wanasema hivyo? Na hata ile ambayo ni ya karibu ndio shida zaidi. Si ndio? Sababu mko na kesi baada ya kesi baada ya kesi. Kwa hivyo huyu msichana baada ya kutengana na huyu kijana walikuja kukutana miaka mingi baadaye. Huyu kijana alikuwa shaoa. Huyu msichana pia alikuwa shafanya nini? Olewa. Lakini mapenzi yakachipuka tena kwa sababu hakuacha kupendana kwa sababu walikuwa wametengana. Alipogundua ya kuwa yule ako na bibi na nini na nini, yule kijana alimwambia, mimi hata kama niko na bibi, wewe ndio ulikuwa mpenzi wangu wa kwanza. So uhusiano tena ukaanza, wakaendelea. Yule bwana akaanza kumdharau mke wake, mwishowe wakaachana. Yule msichana akaingia katika maisha ya yule jamaa. Lakini aligundua ya kuwa kumbe huyu jamaa hakuwa ni yule alikuwa anamdhani. Sababu kando na yeye, ukiona jamaa anaweza fukuza bibi yake akuchukue wewe, hata wewe anaweza kukufukuza hivyo hivyo tu, si ndio? Hana haya. Sasa huyu msichana kudhania kuwa yeye bado alikuwa nampenda venye walipendana wakiwa shule, kumbe haikuwa hivyo. Huyu bwana alikuwa na wasichana wengine wengi sana. Akasema siwezi ishi na huyu jamaa. Lakini ile ilimhuzunisha sana ni alipotoka pale alishikwa na ugonjwa fulani katika sehemu zake za siri kiasi kuwa hangeweza kupata kutibiwa mahali yoyote. Na wale wanaume wengine ambao walikuwa wanakutana na yeye baada ya kuachana na huyu, hakuna yule ambaye alikuwa anataka kuishi naye tena kwa sababu alikuwa anatoa harufu fulani, hakuna yule ambaye angestahimili. Sasa alikuja Facebook kutafuta nini? Ushauri. Wangapi wako kwa ile page? Ile page ya kutafuta ushauri wapenda nao. Kuna dating site, si ndio? Kuna dating what?
Side.
Dating site. Mimi niko 16, natafuta mtu ako 30 na 40. Shauri yenu. Watu naambia bro, kama ushajua test yako sasa mbona anatuliza sisi? Si wewe ndio utaishi naye, si ndio? Wengine wanasema wewe bado ni mtoto, mtoto anakusumbua. Unapata shauri mbalimbali. Lakini Biblia inasema huyo mtoto ni mtoto ndiyo, lakini ni mshauri.
Shauri wa ajabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hali ya afya, usiende Google. How should I grow fat? Usiende Google. How can I grow yellow? Usiende Google. Unajua kuna kijana fulani alishikwa baada ya kumuua mpenzi wake kwa sababu ya kugoogle. Tumshukuru Bwana kwa sababu sasa kuna mambo ambayo yanafichwa lakini anafanya yawe peupe, si ndio? Aligoogle how to kill someone without the parents knowing. Si ndio? Siku hizi ukifanya uhalifu, the first thing yenye itakufunga ni simu, si ndio? Kuna kijana aliua msichana wa university fulani, sijui some women's university.
Alikataa hiyo siku, hata hakuwa karibu. Hakuwa karibu. Askari wakamwambia, bro, hebu leta simu yako. Alipoleta simu, ilionyesha simu yake na simu ya yule msichana walikuwa room moja. Akaambia, wewe ndio fulani eh? Hii simu ni yako eh? Si unajua imekuwa registered na wewe eh? Siku fulani ulikuwa hapa haukuwa? Ah, sikuwa. Unajua unaweza kataa mbele ya watu. Lakini afande anasema sawa, wacha twende mbele, twende mbele, twende mbele. Unapoingia mbele na unaingizwa ndani, mimi ni mwae ndani lala ndani ya cell najua. Akaulizwa, bro, ulikuwa pale haukuwa? Afande, sikuwa. Kama sawa, toa tu belt. Wewe ni kijana mzuri, wewe ni mtii sheria. Unatoa belt na viatu na kila. Akaingizwa ndani zaidi. Penye sasa hakuna media, hakuna chochote, ni wewe na askari, si ndio? Ambao bro. Wangapi wanajua badizo? Unajua badizo? Wale ambao walikuwa class ya agriculture, badizo ni ile ukitaka ng'ombe ndume asizae tena, unamshika vizuri, alafu unafanya nini? Unamfinya pole pole tu, si ndio? Umfinye kwa haraka. Pole pole tu, si ndio? Akitoka pale atakuwa ni ndume, lakini ndume dhaifu. Sasa kijana anaingizwa ndani. Umesema simu ni yako eh? Huyu msichana lakini unamjua eh? Lakini ile siku hakuwa naye, sikuwa naye. Sasa ile badizo na put to action. Sema umesema bro, humjui msichana? Afande namjua. Siku ulikuwa wapi? Nilikuwa naye, ulikuwa naye. Na tena nini tena ulifanya? Nilileta kisu tena tena tena. Andika, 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 andika. Unasema siwezi andika kwa sababu nakufinya na tena unaandika. Unaandika sign. Sasa badala ya kutafuta how to do this kwa Google, kutumia bundles, kutumia pesa nyingi, yule kijana mshauri, yule mtoto amekupea shauri ya free. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitafuta mchumba, usiende pale Facebook, ile dating site. Mimi nataka asikuwe mnono zaidi, asikuwe mweupe zaidi, kwa sababu atanisumbua na wanaume wengine. We tafuta ushauri hapa kwa kijana mpeana ushauri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Suleimani alitafuta ushauri, aliuliza wazee kwanza, si ndio? Si Suleimani kijana yake Rehoboam, si ndio? Akatafuta kutoka kwa wazee. Wazee walimwambia, sasa usifanye venye babaka alifanya. Kuna mambo alifanya ufalme wake haukuongozwa vizuri. Akasikiza wazee. Halafu akatafuta ushauri wa vijana wenzake, akamwambia wewe fanya hivi bro. Wewe ndio uko kwa uongozi saa hii. Wafinye, wafinye. Alifinya Wanaisraeli hadi ufalme ukagawanyika mara ngapi? Mshauri. Kuna wale ambao wanaomba ya kuwa Mungu awape kazi. Kweli uongo? Mungu awape nini? Lakini ushauri ni huyu Mungu akupe ile kazi ambayo itakupea nafasi ya kulea familia yako na pia nafasi ya kumfanyia kazi. Kuna wale ambao waliomba zaidi, tunaona kwa runinga alipata visa akaenda kule UAE. Zile picha tunaona ni zile picha za kushangilia, si za kushangilia, si ndio? Si wanateswa kuteswa kule, sisemi wote, lakini wale ambao walienda kule si wanateswa kuteswa. Mungu aliwaongoza waende kule, ama ilikuwa ni fikra zao? Wengine walikuwa mashauri na wale ambao hawana heshima kwa Mungu. Mshauri, ukitaka ushauri katika mambo ya maisha, huyu kijana. Kitabu ni John, Injili ya Yohana 14 mstari wa 26, chapter 14 verse 26. Huyo msaidizi ambaye ni mshauri, Kizungu inasema comforter. Aha.
Huyo Roho Mtakatifu
Huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote,
Atawafundisha ngapi? Yote.
Yote.
Achia hapo. Siku hizi watu wanaenda
Google.
Google, ChatGPT.
Yes.
Usisumbuke. Nilienda high school fulani by the way juzi, waliambia siku hizi hata assignments wanafanya na nini? Hawasomi sana. Kwa hivyo kama watoto wetu ni watoto wa ChatGPT, basi ushauri wa mambo ya kiroho pia watapata kule. Watapata kule tu, si ndio? Ukiuliza ChatGPT, "Who is Jesus?" Atasemaje pengine? The rejected Messiah, si ndio? Yeah. Alikataliwa. Sikatai ati alikataliwa, lakini yule ambaye anasoma na akili yake hivyo ya kuwa alikataliwa, sasa yeye mbona hamkubalie? Kama alikataliwa na akasulubiwa kwa sababu alikuwa ni jambazi, mbona wewe ambaye uko na akili timamu ufuate yule ambaye ni jambazi? Proverbs chapter 8 verse 14. Kitabu ni cha Mithali 8 sura 8 mstari wa 14. Ana tumepewa kijana mwanamume ambaye anaitwa Ajabu. Mambo yake ni ajabu, kuumbwa kwetu ni ajabu sana. Nakwambia hata wakitengeza robot aina gani haiwezi pumua venye tunapumua, haiwezi kuwa na hekima venye tuna hekima sisi. Wakijaribu kutuletea zana za kivita haizifikia muumbaji ajabu. Unapotafuta ushauri wa lishe, ushauri wa kufanya kazi ama kufanya chochote tu, mshauri ni huyu. 8:14.
Mithali 8:14. Neno la Bwana lasema, shauri ni langu
Shauri ni langu
na maarifa yaliyo sahihi,
na maarifa yaliyo gani?
Sahihi.
Sahihi. Mimi ni nani?
Mimi ni kufahamu.
Mimi ni kufa. Acha hapo tu. Mimi ni kufa. Sasa tutakapo tafuta ushauri kando na shauri la Mungu, tutaanguka jinsi Adamu na Hawa walifanya nini? Walianguka. Wonderful Counselor anaitwa the Mighty God. Mbona yeye ni Mungu mkuu? Bwana ni Mungu mkuu. Kitabu ni cha Tito 2 mstari wa 11, 12, 13. Mbona yeye ni Mungu mkuu? Na hilo ni jina tu, na hilo jina linaandamana na sifa zake. Sifa zake. Kuna watu walitengeza ile inaitwa the Titanic. Ilijengwa vizuri sana, si ndio? Na Titanic ilikuwa ni kumchallenge Mungu, kwa sababu wale wa kutengeza wakasema it can never sink. Mnakumbuka ile hadithi ya wale wa kujenga mnara wa Babeli? Wakasema kwa sababu huyu ambaye tunasikia anaishi kule juu akakubali kunyeshe hadi dunia yote iloe na maji, tunataka tujenge, si kumfikia tu, tumtoe huko. Nimrod means conqueror, the rebellious one, the fearless one. No wonder anaitwa the mighty one before the Lord. Akasema mimi nitamchallenge huyu anayeketi huko. Akajenga yeye na wafuasi wake, akajenga akajenga hadi wakafika kule. Mungu akasema hao tukiwachilia hivi watafanya nini? Hakuna kenye itafanya nini?
Titanic ilijengwa akisema haiwezi kufanya nini? Kuzama. All the necessary precautions ziliwekwa, hazikuwekwa? Ziliwekwa, si ndio? Ile ilifanya Titanic zilijengwa na chuma. Titanic zilijengwa na chuma. Yeah. Sababu ukiangalia size ile picha ambazo zinatoka pale Atlantic Ocean ni chuma hadi size ilishikwa na kutu, lakini ile kutu haijamaliza kabisa. Ilizama kule 1914. Almost 100 years sasa bado ile chuma iko kule. Almost 5 kilometers. 5 kilometers ni mbali sana kutoka hapa. 5 or 4, sorry. Mbali sana. Iligongwa na just a small ice. Si ndio? Ilipita katika njia yenye ilikuwa na nini? Na ice. Ice ikabonda tu pande moja tu. Titanic ilizama, haikuzama? Nani alifanya ice kukuwe na ice? Si ni Mungu? Akafanya kuwe kuwa ni baridi, ice ikaform. Barafu pale. Barafu inagongaje chuma hadi chuma inabondeka? Mighty God. You challenge God. Galatians 6 verse 9 says that God is not mocked. 6 verse 7, sorry. Tusomee kitabu ni cha Tito chapter 2 verse 11.
Tito chapter 2 verse 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Endelea.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
Tupate kuishi kwa kiasi.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
Katika ulimwengu huu wa sasa, verse 13.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kristo Yesu, haleluya, Mungu mkuu na nani?
Amen.
Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu.
For the grace of God that brings salvation has appeared unto all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present age, looking for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and Savior, who? Jesus Christ, who gave himself that he might redeem us from all iniquity and to prepare for himself a peculiar people zealous of good works. Yani, alijitoa yeye hata kama ni Mungu. Unasikia tumepewa nani? Mtoto, na huyu mtoto ni mwana wa kiume. Kile kitu cha ajabu, huyu ambaye ni Mungu mkuu alijifanya, si kujifanya ile ya kimfano tu, he became man in his entirety. Mungu anaweza kuwaje tena nani? Binadamu. That's why it's called the mighty God. Hakuna kile ambacho kinamshinda. Mighty God. Revelation chapter 1 verse 8.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na nani?
Omega,
Yaani yeye ni mwanzo na tena mwisho.
mwisho,
Maana anajiita the everlasting, everlasting. Aha.
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu
Aha. Asema Bwana Mungu aliyeko.
aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako na atakayekuja, sorry, mwenye enzi.
Aha. Bwana asifiwe. Endelea su. Mwenye enzi, the mighty God. Mighty God. Yaani nguvu zote za kifalme zote ni nani? Ni zake. Naona anasema all power in heaven and on earth has been given to mighty God.
Me.
Lakini kwa sababu yeye ni mighty God, akachukua maumbile yetu sisi ili atuokoe. Matthew 1 verse 23, namalizia tu. The mighty God. Yeye ndio mwanzo na mwisho. The Alpha and the Omega, the beginning and the end. Yeye ndio mwenye enzi. Lakini isitoshe, Yeye ni the everlasting Father. Si eti yeye ni baba, lakini yeye amekuja mbeleni mwa kila kiumbe. He is ahead of all the race. Hakuna yule ambaye alikuja mbele yake, wawe ni malaika, wawe ni chochote kile. Nothing came before him. He is ahead of all the rest, the everlasting Father, ahead of all the rest. Si eti yeye ni baba, lakini yeye ametangulia viumbe vyote. Yeye si kiumbe kwa sababu yeye ni muumbaji. Matthew 1 verse 23.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba.
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Kumaanisha Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Wakati Mungu yunasi ama hayuko nasi? Yuko nasi, ndio? Tulisoma katika kitabu cha ile Injili ya Yohana 14:26 kuwa that Comforter who is the Holy Spirit, when he comes he shall guide you into all things. Kwa hivyo Mungu yunasi, hayuko nasi? Yunasi. Na kwamba yeye ni mshauri, yeye ni wa ajabu, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Baba wa milele, basi yeye ni mfalme wa nini? Amani. Ana mamlaka yote kwa sababu ana ufalme ambao haupiti. It's an everlasting or an eternal kingdom, the Prince of Peace. John 14 verse 27. Kuna mafungo mengi lakini sitasoma yote.
Amani nawaachieni,
Amani na waachieni.
amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Iwapavyo mimi si kama ulimwengu inafanya nini?
Utoavyo.
Kuna mtu alisema peace is not the absence of war or the presence of security, but peace is Christ in the heart. Hallelujah.
Amen.
Nebukadneza alikuwa na washauri, alikuwa na walinzi, alikuwa na Wakaldayo wale ambao ni wachawi na kutafsiri ndoto, lakini bado alikuwa na wasiwasi kwa sababu ile njozi aliona hakuna yule ambaye angemsaidia kutafsiri. Kwa hivyo kuwa na amani haimaanishi ya kuwa uko na kila kitu, lakini ni Kristo moyoni nani? Mwetu, the Prince of
Peace.
Changizo hadi hapo.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme
Zikisemaje? Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa nani?
wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Hata milele hadi si 5 year.
Milele.
Nasikia hapa ni one term or two term. Yake ni milele hadi
Milele.
Swali. Mimi hapa namtafuta huyu. Namtafuta huyu. Kwa sababu nikiangalia hakuna yule ambaye akona hizi tabia, niseme hivyo zote, ambaye ni mmoja, ambaye yeye ni mshauri, yeye ni wa ajabu, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Baba wa milele, na yeye ni nani? Mfalme wa amani. Hakuna. Mimi namtafuta huyu mwana, huyu kijana, hata kama anaitwa kijana, kwa sababu ushauri wake hakuna kijana yote ama mzee yote anaweza kumfikia kwa ushauri. Alisema katika kitabu cha Mithali 8:14 ya kuwa ushauri ni wake. Swali, wangapi wako na kura? Kura. Voting cards. Voting cards. Wangapi wako na voting cards? Voting cards. Wangapi wako na voting cards ya kibingu? Voting card ya kibingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile voting card ya kibingu ni imani, si ndio? Faith, hiyo tu. Hiyo voting card inatusaidia tumchague Mfalme wetu, na mfalme wetu nani? Ni Yesu Kristo. Umesikia yule malaika atakapotoa sauti kuu, the seventh angel, falme zote za dunia zitasambaratika, kuwe na ufalme wa milele ambaye ni ufalme wa nani? Yesu Kristo. Kama haujampigia kura, utaingia katika ufalme ule? Hautaingia?
Haitaingia.
Kwa hivyo sasa ni wakati wa kumtafuta huyu mfalme, wakisema mimi natafuta ushauri wako, wewe ndio mshauri mkuu, Mungu mkuu, ufalme wa amani, na wewe ndiye Baba wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza kuimba wimbo namba 108. Tuamini na tuombe. Nashukuru Muumbaji wa mbingu na nchi kwa sababu kwetu sisi tumepewa mwana, tumepewa mtoto, mshauri, mwana wa ajabu, Mungu mkuu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Utawala umeweka begani mwake, si utawala wa ulimwenguni huu peke yake, lakini utawala wa mbingu na nchi. Kwa hivyo sisi kwetu ni kuamini ya kuwa kama tutaweza kujialign na huu mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu utawala wake ni wa amani na utawala wake unazidi kuongezeka kila kuchao. Wakati wengi wanafifia, wanakuja wakianguka, wakati kina Nebukadneza, kina Alexander, hata viongozi wengi wale ambao walikuwa na tajriba mbalimbali wamekwisha ondoka. Huyu mfalme jina lake bado linatajwa pembeni mwa ulimwenguni huu. Hata mbinguni tunajua kuwa anatajwa na anaheshimika sana, kwa sababu yeye ni mtoto wa ajabu. Siku ya leo sisi kama wana ambassadors, wakilishi wa kanisa la Seventh Day dunia nzima, wakilishi wa waumini wa Kristo, wale ambao ni masoja wa Yesu Kristo, tunasema tuingie katika serikali yako ili tutakaporejea Kristo tusipatikane nje. Ufalme huu utukuze sisi ambao tuko ulimwengu ambao ina shida na dhiki nyingi, ili Kristo utakaporejea tupatikane miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.